Yeye ameavalia njuga. Magufuli oye! Rais wetu ametilia mkazo sana kwenye masuala ya makusanyo ya mapato, baada ya kugundua kuwa kwa miaka mingi mapato yamekuwa yakivuja vuja, au maeneo mengine mapato yalikuwa yakusanywa vya kutosha, au maeneo mengine kulikuwa kuna ukiukwaji, watu hawalipi ushuru, wanaingiza vitu tu kutoka nje, ujanja ujanja ulikuwa mwingi. Lakini vile vile amelivalia njuga swala la ufisadi na rushwa. Mianya ya rushwa na ufisadi ameivalia njuga kwa aizibe, ili haki itendeke kwa wananchi. Kama mnavyotambua, rushwa, ufisadi ni adui wa haki, kwa sababu unapotoa rushwa ili wewe ufanyiwe kitu fulani, kuna mtu haki yake umemnyang'anya kwa lile tendo la wewe kutoa rushwa au kupokea rushwa. Sasa haya mambo ameyavalia njuga, lakini vile vile ametaka kuhakikisha kuwa rasilimali za Watanzania ambazo Mungu aliziweka katika taifa hili kwa makusudi kabisa, maana Mungu habahatishi, Mungu hafanyi kitu kwa bahati mbaya. Kila Mungu anachokifanya anakifanya kwa makusudi yake. Ana dhamira fulani na taifa hili, akatuwekea mali nyingi, akatuwekea ardhi nzuri, akatuwekea madini, akatuwekea mbuga, akatuwekea wanyama wa porini, akatuwekea mito, maziwa, bahari. Vyote hivi Mungu aliviweka ili vitusaidie. Vinatusaidiaje? Kwa kuvisimamia vizuri zaidi, kwa kuvitumia katika njia ambayo inatuletea mapato na inatuboreshea maisha. Kwa hiyo rais wetu alivyotambua kuwa tumekuwa na mali nyingi kwa miaka mingi sana tangu tupate uhuru, lakini hizo mali hazieleweki zinakokwenda. Watu wa kawaida, hata yale maeneo ambayo kuna mali hizo, kwa mfano kwenye dhahabu, kwenye almasi, wale watu ndio maskini. Yaani ukiangalia katika takwimu, wilaya zile ndio zinaonekana ndio maskini kuliko hata kule ambako hakuna dhahabu wala almasi.
Mheshimiwa mbunge, tuanzie kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lazima tumpongeze. Rais wetu lazima tumpongeze. Hiyo ni nyota ambayo ilijificha. Tukisema bila kusema hivyo tutakuwa tunadanganya. Mheshimiwa Rais wetu kwa kweli, yani ametubeba kama Mwalimu Nyerere alivyotubeba. Kwa hilo, hizo salamu usifikishe kwa Mheshimiwa Rais.